So this is Afande Deeno.
Mm-hmm.
Yeah. Sijui kama umemsikia sikia. Ama jana ilikuwa mara ya kwanza.
Actually, today in the yeah.
ICS Technical College pale TikTok. Nimeona Facebook mko na followers wengi. Sijui ni karibu 900. Yeah. That's a nice number.
Yeah.
Wow.
So I jump straight in.
Yeah, you can introduce yourself kwa wasee hapo, si lazima uangalie kamera, just a normal talk.
Oh, okay.
Utawaambia vitu mmepangia Afande Deeno ni nini. Najua uliacha kazi, a lot of people talked. Ukiingia pale society ya comment section, unaenda kuteseka, unaenda kufanya nini, unaenda utatukumbuka.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, but I say to hell, you need to start a new life.
Ndio.
Then here I am, boom, ICS Technical College. I'm so happy.
Yeah. I know. We yenyewe God ako na mipango.
Yeah. God ako na mpango.
Yeah, God exactly.
So umesema aliyejua atalipa. Yeah, mimi nawaambia ngao. You have God Father, you have God the Father.
Yeah.
So ukitegemea God Father, God Father atakuangusha, lakini ukitegemea God the Father, I will never fail.
It's true. Yeah, yeah, yeah.
He will always available, always doing it for you. Yeah.
Wow. Okay.
So what's your plan today?
Yeah, so I'm Marianne. I'm Marianne Njoki. I work here at ICS. I'm a customer care representative. Yeah, so I've been here for a while, and now we are doing this transformation program. Transformation program where now it combines different things. But before that, before now, because our handsome guy here, Bernard, is on the screen, he can also introduce himself.
Wow, sure. We nearly forgot him. Bra, mbona tunakusahau bro na For real.
Not bad, not bad.
Kuna mtu anatafuta bwana mahali. Jipige mtu, unaweza pata bibi.
Intro naweza pata.
Unaweza pata, you never know. You never know who's watching.
Si bibi tu, hata kazi.
Hata kazi ingine.
Life is for the living, you know. So yeah, my name is Bernard from ICS.
ICS.
I'm a software developer here.
Kushikia tu, yeah.
So, oh, sorry.
Nakushikia tu, nakushikia tu.
I'm a software developer here.
Yeah.
This is where we try to make the social matrix to come together through the softwares that we make in the campus.
Yeah.
Mm, mm,
So today we are doing the introduction to virtual foster system, which will be guided by Madam
mm.
Marianne, our own.
Mary Ann.
Marianne, Marianne.
Marianne. So yeah, I think I have no much to say.
Mm,
I'll hand over to him.
Thank you, thank you, thank you. Tunakukaribisha. In Somali we say sodo. Takufunza Kisomali kidogo kidogo. We say sodo. So sodo everyone.
yeah,
Nimekaribishwa huku ICS. I'm so happy, happy and yeah, msee wa kwanza kunipeleka na mtaratara ni Marianne.
yeah.
Yeah. Platform ni yako.
Yeah. So now we are introducing you to a transformation program. A transformation program where now it has different phases, in which this transformation program like inachukua like children vulnerable street kids wenye wako kwa streets, wengine walijipata kwa streets, wengine wamezaliwa kwa streets, wengine probably because of situations at home they're in the streets.
Sure.
So but now us as a program, we are taking the initiative to transform the life of these children by now like sasa, first of all, now we recruit them into this program and into a virtual foster program, but sasa it's all transformation, it's a transformation program. Yeah, so now in the program sasa, let's say sasa tushawa engage, si ndio? Tushawa engage in which sasa, of course, we have partnered with the ICS Technical College, but also because also some of them might be, most of them have engaged in drugs, unapata wako maybe hiyo wameshikana na hizo madawa and what. So like they, because hawataenda directly kusoma ama hawataacha directly, but tutawa engage sasa kwa the rehab center, in which now it's our program, it's a center also, ama it's a program that we also connected with, inaitwa Rapid.
Rapid.
Rehabilitation center.
Yeah, rapid rehabilitation. So where tuseme kama ashaingia, probably tusham recruit, and then now we give them now the understanding, ama we tell them what it is about, how we can transform them. After that, now tunawapeleka kwa rapid. Kwa rapid sasa, attentively inachukuanga 3 months.
Sure.
In if more, inaweza enda hata 6 months, depending with the immune system of that person, kama anaweza kurecover haraka or not. Aya, after shamaliza hapo for like 3 months hivo, so ndo tunamwelekeza sasa. Now that's where ICS College comes in.
Comes in.
ICS College coming in sasa, if the student now decides to take whichever course, we have like beauty therapy, business, engineering courses, any. So ana enroll. Akisha enroll sasa, so but we will still do like a follow up from the rapid of now guiding the student, vile atas naweza sema it's a follow up. It's a follow up of how he is doing nini, but it's done within the premises.
Yeah.
It's done within the premises. He really wanted to, like, he has it in his heart sasa to transform the life of children outside there.
It's just like me.
Yes. So sasa we want to have this program where now we bring other people on board who may want to assist but they don't know how, but through this platform sasa they can do that.
Ah, that's good. It's a very nice idea. I do believe once you commit yourself in delivering or rather helping the youth, the community definitely will bless you, it will pay you back.
Yeah.
So once tumeanza hii shughuli, I know those fosters, ama tuseme guardians ama sponsors will come.
Yeah.
Na I believe it will be a very successful mission. Yeah, it's a very nice idea by the way. Very nice.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah. So yeah, so it's
Hizo withdrawals effects zinakuanga zi affect msee sana.
yeah. Sana.
Siwezi amka uambie mamako usikunywange chai. Na yeye ni mtu anateremsha thermos mzima peke yake.
Yeah, kweli.
Alafu sasa unamchukua unampeleka class mahali hatajuana na watu, hajajuana, unaanza kumsupply na uji.
Yes. Yeah.
Itamuaffect.
That's true.
So ukimpeleka tu na strong tea kidogo kidogo ni nini, then from there unakuja kumleta sasa kwa the purpose of the life.
That's true. Yeah. Yeah.
It's a very nice move. Very nice move.
Yeah. Yes, so
Uko na chai imebaki? Mimi napenda chai.
it's okay, but nilikuwa nimeweka na ginger kidogo.
Haina shida, haina shida. So mi niko ready, niko available. Shughuli tutapiga. Mi nitakufanyisha kazi mpaka utachoka. Hey, tena ngoja nipumzike kwanza. 'Cause mi nimezaliwa Dandora. Dandora nimeona mavijana wengi sana waki lose their lives through either police, either mob justice ama in the hands of Masai. Unaona, juu security lazima ikuwe. Lakini unapata ule kijana ako kidale sana, ako njaa, ako dimanga mbaya sana, unaona. So inapata ndo ashibe, ndo pia mamsa wa kwake ashibe. Hakuna kitu ingine anaweza fanya ni kuibia tu msee. So in the act anapatikana na hivyo ndo anasonga. So venye nilikujanga nikapata kazi ya polisi, mi niliona si lazima utransformishe community by the bullet ama handcuffs. We can talk to them, we can have community activities, we can engage with them.
Yeah. Yeah.
You know, once nimeanza kuengage na Marian kama police officer, Marian ataniambiaje manze pads zangu zimeisha na sina kitu, niokole hata na 100, unaona, kuliko boyfriend wa Marian aende akaibe. Una get point yangu? So boyfriend akienda, Marian akienda kuiba, ana risk maisha yake na ana risk relationship yao, 'cause Marian atakaa na mwizi forever.
Yeah. Yeah. Yeah, that's true.
Ati leo umeninas mahund, kesho tena following day nimekuja nikiwa nimevunjika mguu. Hata wewe utaona hii ni nonsense, unaona? As much as the man is trying a lot to put some food on table, but he's doing in the wrong way.
Yeah. Yeah.
So hii community ukishika uanze kutransformisha, it will be a very nice, nice move. Kule Mukuru kwa Njenga niko na CBO, tulianza na mavijana huko.
Ya kusaidia community na sasa tunaendelea vizuri sana.
Yeah.
Tunaturokota takataka, tusafisha mtaa. Actually ndawaita. That's the more of field marshal advertisement ama exposure. Ndawaita mkuje huko Mukuru kwa Njenga tusafishe mtaa na nyinyi wase wa ground wajue kuna ECS Technology Technical Institute, they can come and enroll with us. Unaona? Na pia with that tutaanza kushika watu, tuanza kwa form ilikuwanga form ni kureform na Afande Deeno. Tuta revive bado. Nilikuwanga na hiyo hashtag form ni kureform na Afande Deeno. We did a quite number of good job. Na wengine wanaendelea vizuri. Sasa mwingine hata ni pastor, anaitwa pastor vijana, mtakuja kumuona. Alikuwanga dhegi, alikuwanga mbaya, alikuwanga mzee wa madre, na ukiangalia sura nayo inakaa tu hizo tabia, but through me na kunikubali ya reform, sasa ni pastor, pastor really, pastor wa vijana. So nani you act kama security guard wangu. Una imagine polisi ako na security guard. Wala bonza sana unaona. So when you engage with the community, mambo ya community inakuanga fit na sana sana kwa boy child. Boy child unajua sasa amesahaulika kidogo. Tuongee tu real hapa saa hii. Tusidanganye ati in favor of something.
Yeah.
Unapata boy child each and every day anakuwa disowned. So ndo afeel ako back in the community anaingia kwa wrong groups. Madre, wizi, umahuru. Juu amekuwa anafeel amekuwa neglected. Kama ana pesa ya kupeleka demu wake out, ana pesa ya kutumia hata mamake, mwenyewe hajashiba, mwenyewe amerarukiwa hadi na boxer. Hii story nakwambia ni za ukweli. Watu wamerarukiwa.
Mm, that's true.
Yeah, so tukikuja na platform kama hizo, huyo ni msanii yuko kwa drugs ama yuko kwa drugs lakini haezi fika shule.
Mm.
Atafika shule, shule itapata pesa through sponsorship, unaona, Mariana atalipwa na msee ako USA ama kwa Kariobangi.
That's true. Mm. Mm.
Huyu kijana tumeleta hapa, tumemtoa Mukuru kwa Njenga tukamleta hapa, ata end up kupata kazi. Kama dosi hiyo jana aliambia kuna kijana mwingine alimpeleka sijui sasa yako kware gani.
Mm.
Analipwa parao, analipwa pesa mzuri. It's because alishikwa mkono na akapitia the right channel. Yeah.
Mm. Eh, oh, okay. Okay. Sawa.
Aya, pia kitu ingine, hii kazi ni rahisi na ni ngumu bado.
Mm.
Ina depend venye uta approach. Unaona? Hii kitu sasa tukikuja kama mimi nakuangalia usafi, safisha mtaa na Afande Deeno.
Mm.
Ni shughuli itanifanya niingie ghetto mingi sana za Nairobi.
Mm.
Na God amekuwa na mimi, naingia ghetto rahisi, natoka rahisi, sijaibiwa. Wamenikubali pale hivyo ghetto. So we'll recruit a lot of girls, I mean a lot of youth.
Yeah.
Shule itakuwa fiti. Me I believe shule itakuwa, kazi itakuwa mingi na kazi ni mingi already.
Yeah. Mm.
Yeah, ni ile tu hatujajua what to do.
Yeah. Mm.
Na labda kuna kitu tuko na lack. Pia mimi peke yangu singeweza make.
Mm.
Unaona? Na pia nyinyi labda kuna mlikuwa mna lack either Mosiria ama Afande Deeno ama Afande Deeno mwingi wa msee wa kuleta exposure sasa kwa shughuli.
Mm. Yeah.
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 And I feel I'm the right person. Mimi ni ghetto. Na ghetto imenikubali. Yeah, juu nimekuwa nikitetea mtoto wa ghetto mbaya sana.
Yeah.
Sisi tu hudharauliwa, unaona? Tunaonekananga hatuna say, hatuna future, unaona?
Mm.
So nimefanya maujinga kadhaa kadhaa, imefanya hata crime pale Mukuru kwa Njenga nilipunguza, nilipigana nao, mimi nilikuwa natembea na nyaunyo. Na community ikanipatia motorbike. Hebu imagine ushaisikia askari amepatiwa motorbike ipige nayo patrol? Ushai? Mimi sijawahi. Bro, ushai wewe? Mimi sijawahi. But mimi nilipewa na community wakaniambia sisi, wewe punguza crime hapa, tunakuamini. Nayo walitii. Na hiyo walitii. Wezi walikuwa wanalala kwangu, si kuiba kwangu.
Eh.
Hapa kwetu usiibe, but wewe tulia. That's what I believe juu kijana unapata kijana ako nje ya block mbaya sana. Lakini ile place anakaa hapo ndo kwa Afande Deeno na anani respect sana. Sasa hawezi iba hapo. Yaani akaibe na huko, kuja tulie. Mimi hata siwezi mtafuta. Juu sina complain. Wewe unaweza kutafuta ati hujaambiwa kikombe imepotea. Sasa utazigizana nayo nini? Wewe unapiga tu shughuli zako.
Eh.
Ile siku utaambiwa tu kikombe imepotea, hebu tuingie ile room tuitafute, ndio utaenda. But kama hujatumwa, hiyo ndio kitu inafanyanga saa zingine polisi na mayouth wanakosana kosana. Wewe unaona kijana anakaa suspect, lakini hauna kitu ya kuprove. Unaona? Sasa hii katiba imechange, rights za kila mtu zimekuwa upgraded each and every time.
Mm.
Sasa mbona uende kumsumbua?
Yeah.
Na hujapatana na complainant, you are not the complainant. So si uachane na kijana atulie. Ya juu hata kijana amekusafishia.
Yeah.
Mtaa ya kwako amekusafishia rada. Huyu ni kijana angeamka hata na ndenga aingie safishia M-Pesa kama 100 na apotee, mtamtoa wapi?
Yeah.
Lakini juu ame respect that the fact that uko area, anatulia.
Yeah. Wow.
Mimi nitakutembeza ghetto, nitakuingiza mingi sana. Ushaingia Kibera? Mathare?
Yeah, fun.
Oh, ni ghetto gani umetembea? Ambaye Kariobangi hapo kwa barabara.
Mimi ni Kariobangi pale Sivo.
Ai, sivyo, nitakuingiza Dandora huko, nitakutembeza Mukuru kwa Njenga, nitaenda Kayole. Actually hata niko na shughuli zingine na vijana wa Kayole na niko sure hao watataka kuingia kwa hii board. Kuna vijana pale wako na talent, marappers mbaya sana. But hawana do ya kuingia studio, kazi yao ni kutembea tu wakichemba. Kuchemba ni kurokota takataka, nini, chuma chuma, ma plastic.
Yeah.
Ndo at least wa meet ends zao, mama apate kakitu.
Yeah.
Na waone kama wanaweza save pesa waingie studio.
Yeah. Yeah. Okay. Na.
Ule wa kukula masikio kubwa anaitwa sijui
Sijui kuna mrembo kuna msichana
The big guy.
msichana
no.
Oh,
Mkenya.
There's a such a beautiful lady.
lady.
She eats like anaonyeshananga tu akikula.
Oh,
Boina, Tangwa Boina, yeah.
I guess sasa unaona because of nini now she advertises different hotels and what.
What else, yeah.
Yeah, so that's
She's a good content creator. Anakulanga sana hiyo tumbo sijui. Yeah.
So enyewe it's a good. Reinhard, you wanted to speak to?
No.
Oh, sawa. Okay.
oh yeah. Now,
So this is Reinhard. You've met Reinhard?
Jana, si ndio? Jana nilikuona hapa.
Ah.
so actually you hops into their website as a foster. Foster is the person, the way you heard, a foster is the person who just supports other students in this case. So you can either view a profile of a certain student or donate.
Yeah. Yeah.
So if you choose to just donate, for example, let's say you want to donate this person to this person. What's up? It's not yet loading.
So your website?
Kama imedeletiwa so far.
Okay, now by evening you should get the actual amount raised, because this is not the actual, but by evening you should get the actual amount calculation in respect to the goal. Okay. If you choose to donate, it's going to donate.
Yeah. Yeah. Payment details ya your hostel. Ni? 75. Acha niko. Sawa. Acha nikuandikie.
Well, I bet with this type of
Mm-hmm. Yopal.
now good.
Mm-hmm.
Right, I think I need to
Sawa.
23 almost now. Okay. Well, by doing so, you can come here and say donate.
Mm-hmm.
So if you click donate, you just choose a payment method that you want to use.
Mm-hmm.
You can choose either PesaPal or M-Pesa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But
But see, we can increase the nini kama mtu anataka kulipa na bank.
yeah, that's where the PesaPal comes in,
Yeah, by the option.
Oh.
Mm-hmm.
because it gets.
Oh.
Connected. My viewers, thank you so much. Good morning, good afternoon, assalamu alaikum. Masaa yote mali video itakupata, si ndio? So today I was at ICS, some good news coming through.
Mm.
We've been through the introductory part of whatever we're going to do with by Marianne and Mr.
Mm. Mm.
Bernard himself, mwana wefwe. So I'm so happy, I'm so humbled to work with you guys. And I assure you that ndawachokesha na kazi. Mimi ni ndume ya kazi. Ndume ya Wakamba wanasemanga ng'ombe ya musingini. Yaani kikanyaga ya line hakuna kuto. Na manage to error if in future ufala tuna come along our schedule and our day-to-day activities. Yeah, I'm ready to apologize. Yeah, and mi niko available, mi ni mtu kazi.
It's okay. Yeah. Yeah. Sawa.
Yeah, boom. Remember to subscribe, watch and share our lives, our content. Much more to come. Yo.
Sawa. Let me cut it for you.
Thank you. Oh, yeah. I don't know if tulete tu edit tukiendelea.